ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه.
Bismillahi rahmani rahim, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na baraka zake, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa ambao wenye kumshukuru yeye na wenye kufanya mema kwa ajili ya kumridhisha yeye katika maisha yetu hapa duniani, na tupate radhi zake kesho akhera. Tupo katika aya 17 ambayo Luqman alikuwa akimweleza mtoto wake ama kumhusia mtoto wake kuhusiana na masuala ambayo tulikwisha kuyaelezea ama kuanza kuyaelezea katika episode mbili zilizopita. Nayo ni aya ya 17. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Quran, anasema ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Pindi ambapo Luqman alipomwambia mtoto wake simamisha swala, amrisha mema na kataza maovu, na mbali ya hayo akamwambia kwamba subiri kwa yanayokupata katika maisha yako, na hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yenye kuazimia mambo muhimu katika maisha ya binadamu. Hivyo Luqman alipoanza kumpatia husia mtoto wake katika aya hii, alianza na subra na sala, akafuatia na suala la kuamrisha mema na kukataza maovu, na baada ya hapo akamalizia na suala la subra. Subra ni mzizi wa mafanikio katika mambo yote ambayo mwanadamu anayafanya katika maisha yake, kwani hakika ya maisha haya ni maisha ambayo yalikuwa yamezungukwa na mitihani ya aina mbalimbali. Ni muhimu sana kuelewa uhalisia wa maisha yetu, kwani hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala jinsi alivyoiumba ama alivyoyaumba maisha haya duniani ni maisha ambayo yalizungukwa na mitihani ya aina mbalimbali, na mitihani hiyo hatuwezi kufanikiwa ama kufaulu katika mitihani hiyo isipokuwa lazima tuwe tuna subra katika maisha yetu. Kwa hiyo subra katika kila kitu ulifanya hilo jambo kuwa zuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Luqman amemuhusia mtoto wake kuwa na subra kwa yale ambayo atakayokuwa anayapata katika maisha yake, kwani hata katika kufanya mema ama kutenda mema katika maisha yetu hapa duniani pia nayo yatakuwa yanazungukwa na mitihani aina mbalimbali. Kuna wakati unaweza kuambiwa vitu ambavyo vitakavyokukatisha tamaa katika maisha yako. Kuna wakati unaweza ukatukanwa ama ukadharaulika mbele za watu, japokuwa mlilofanya ni jambo ambalo lilikuwa zuri katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo tunahitajika sisi kama binadamu kuwa na subra katika maisha yetu, kwani hii subra ndiyo ambayo itakayotufanya sisi tusiweze kuchupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subra hii itatufanya sisi kuwa miongoni mwa wale ambao wenye kushikilia mema katika maisha yetu na miongoni mwa wale wenye kuendelea kutenda mema hayo katika maisha yetu kutokana na subra katika maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tuelewe kwamba hakika ya hii subra ni jambo lilokuwa zito katika maisha ya binadamu. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza suala hili la subra kuwa ni njia ya kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Suratul Al-Imran aya 146 Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, anasema wallahu yuhibbu sabirin. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale wenye kusubiri. Na wale wenye kusubiri si kwamba tu watapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia mafanikio katika maisha yao, wakawa ni wenye kusubiri, wakawa ni wenye kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawahitajia wao wayafanye katika maisha yao, wakawa ni ambao wenye kuendelea kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala pasi na mitihani na mbalimbali inayowazunguka katika maisha yao. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Suratul Al-Imran hiyo hiyo aya 200, anasema ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, subirini na shindaneni kusubiri na kuweni macho na mcheni Mwenyezi Allah subhanahu wa ta'ala ili mpate kufanikiwa katika maisha yenu. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mafanikio katika suala hili la subra katika maisha yetu. Kuna mambo ambayo matatu makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka kwa wale ambao watakaokuwa na subra pindi ambapo watakapokuwa wamepatwa na mitihani na mbalimbali kwenye maisha yao. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kuzungumza katika Suratul Baqara aya 155, amesema walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muflihun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mkitaka msitake katika maisha yenu Allah atakujaribuni, na pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakapokujaribuni na kukupeni mitihani aina mbalimbali kwenye maisha yao, basi mpeni ama wapeni habari zilizokuwa njema. Wapeni habari zilizokuwa njema nani? Wale ambao wenye kusubiri katika maisha yao. Wabashiri sabirin, habari zilizokuwa nzuri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni watu wa aina gani? Alladhina idha asabatuhum musibatun, wale ambao pindi ambapo watakapopatwa na mtihani ama msiba kwenye maisha yao wanasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hii inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala itarudi ama kitarudi. Allah subhanahu wa ta'ala maana yake anazungumzia watu ambao watakaokuwa wenye kusubiri na ambao watakaokuwa hawachupi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi ambapo watakapopatwa na mitihani kwenye maisha yao, ama Allah atakapoingiza katika mitihani na mbalimbali kwenye maisha yao, watakuwa ni watu ambao wenye kusubiri na wenye kuendelea kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wanafanya hayo yote kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema basi watu hawa watazawadiwa mambo matatu yaliokuwa makubwa kwenye maisha yao. Anasema ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, hawa ndio ambao watakaopata baraka za Allah subhanahu wa ta'ala na watakaopata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na mbali ya hayo, ulaika humul muhtadun, hawa ndio ambao watakaokuwa wameongoka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watapata mwongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atawaongoa katika maisha yao, ama atazidi kuwaongoa katika maisha yao kutokana na subra hiyo waliokuwa nayo, ambayo walikuwa wakiifanya kwa ajili ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mbali ya hayo, Allah subhanahu wa ta'ala anatuhusia tena katika Surat al-Baqara hiyo hiyo aya 45, anatuambia pindi ambapo tutakapokuwa na matatizo kwenye maisha yetu, tutakapokuwa tumeingia katika mitihani aina mbalimbali, basi moja katika jambo ambalo litakalotufanya sisi kupata msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kusubiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wasta'inu bis-sabri was-sala wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Allah anatuhusia sisi tusubiri. Jambo la kwanza anasema subirini na kuwa wenye kushikamana na sala, kwani hakika hilo jambo kubwa isipokuwa wale wenye kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa subra ni jambo ambalo lilikuwa zito. Subra ni jambo ambalo lenye kuleta manufaa yaliokuwa makubwa katika maisha ya binadamu, ikiwemo baraka za Allah, rehma za Allah, msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe utakaposubiri na kuendelea kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wakati huo upo ndani ya mtihani, Allah ndiyo atauondosha mtihani huo, na Allah ndiyo atakapokupa malipo yaliokuwa makubwa katika maisha yako hapa duniani na kesho akhera. Mbali ya hayo, Allah subhanahu wa ta'ala ametayarishia wale ambao wenye kusubiri msamaha, maghfira yake na malipo ya pepo katika maisha yao. Anazungumza katika Suratul Hud aya 11, anasema illa alladhina sabaru wa amilu salihati ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema isipokuwa wale ambao wenye kusubiri na wakatenda mema katika maisha yao, hao watapata msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ujira uliokuwa mkubwa. Allah atawapatia pepo katika maisha yao. Allah subhanahu wa ta'ala amemtayarishia mtu ambaye alikuwa mwenye kusubiri, alikuwa bora katika maisha yake hapa duniani na kesho akhera. Kwa uhakika maisha haya hatuwezi kufanikiwa katika maisha haya katika hali yoyote isipokuwa lazima tu tuna subra, na ndiyo mambo mazuri yatakuja katika maisha yetu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba radhiallahu anhu pia walihusiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusubiri, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia mafanikio yaliokuwa makubwa. Naelewa kwamba kuna wakati mitihani inakuwa ni mizito na ni mikubwa kwenye maisha yetu, lakini moja katika njia ya kuweza kupata mafanikio na kupita katika mitihani hiyo kwa salama na amani, na huku kusubiria radhi na rehma na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu ni kusubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kusubiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tusifanye jambo hilo kwa sababu nyingine yoyote. Leo unakuta watu wanazungumza, wanasema Tunasubiri katika maisha yetu, lakini wanasubiri kwa sababu hawana chengine cha kufanya katika maisha yao. Maanake hawana njia nyingine. Laiti ingekuwa kuna jambo lingine la kufanya, basi wasingesubiri kwenye maisha yao. Hii inamaanisha hivi ni kwamba tunahitajika tusubiri katika maisha yetu tukiwa tunacho cha kufanya ama hatuna cha kufanya. Maanake tusiwe na pupa ya kufanya mambo ambayo atakayotufanya sisi tumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna hiyo njia ambayo ipo katika maisha yetu. La, bali tusubiri ili tuwe ni wale wenye kuendelea kuangalia na kuwa wenye nidhamu ya kuchunga maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na amri zake katika maisha yetu. Kwa hili ni jambo kubwa ambalo tunahitajika kuliangalia na kuliweka katika kila hatua ya maisha yetu ili tuweze kufanikiwa hapa duniani na kesho akhera. Na wale ambao watakaokuwa wenye subra, basi ndio ambao watakaoweza kufanikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subra katika kuishi na watu, subra katika maisha yetu, subra katika kazi zetu, subra katika kila kitu, katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, katika kukaa mbali na maasi. Vyote hivyo vinahitaji subra, na ndipo ambapo tutakapoweza kukaa katika njia iliyonyoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuweza kufikia mafanikio yaliyokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa ambao watakaokuwa wenye subra na wenye kushindana kuwa na subra kwa ajili yake, ili tuweze kuwa miongoni mwa wale watakaofanikiwa fi dunya wal akhirah. Jazakumullah khairan. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.